Leo kwako nitakuwa na swali moja tu. Sintakuwa na maswali mawili wala 10. Ikitokea Mungu kakujalia umepona, kitu gani utajifunza na kitu gani utajutia? Swali langu ni hilo tu, ambacho utajifunza, lakini ukikaa hivi utasema na hili nilifanya kosa na sintolirudia kosa.
Kitu ambacho nitajifunza kikubwa, kuacha tamaa.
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 Kwa hiyo kikubwa kuacha tamaa. Okay. Kingine ambacho utajutia, yani umeshajikanya kwa wewe sasa hivi kitu fulani hutofanya, kitakuwa kinakuziwia usifanye, yani kujutia, da nikifanya kile.
Kitu ambacho nitajutia kwenye hiyo hiyo tamaa ni niliendekeza ngono uzembe. Nilijuta. Ndio. Yaani kitu nilichojutia ni hiyo, kupata kuendekeza ngono uzembe mpaka kuja kupata magonjwa hatarishi kama haya.
Kwa hiyo ukivaa kondomu hautopata maambukizi.
Yes.
Okay. Tafiti hiyo ulifanya lini mwenzetu?
Ndio kama sijafanya tafiti, lakini ndio inavyosemekana pia kubaki njia kuu, yani nahisi main point yangu ni tamaa tu. Tamaa, yani tamaa ndio
Hiyo ina logic.
inaenda sehemu zote.
Hiyo inaingia kichwani. Mtu usikia kusema mimi nitaacha tamaa, inaingia kichwani. Sasa fanya kitu kimoja, katumie 4A5 lakini weka kijiko viwili vya limao. So damu yako inasambaa, unajitengeneza kwa kasi sana. Kwa hiyo ukifanya hivyo, alafu leo ni Jumamosi, nipigie simu siku ya Jumapili, no, siku ya Jumatano, Mungu akipenda, nipigie simu. Lakini unipigie saa ngapi? Nipigie kwenye majira ya saa 9:10. 9:10. Lakini wewe fanya kitu kimoja, hichi kipindi tafuta asali mbichi ambayo, lakini usinunue Kariakoo. Kariakoo bwana, unaweza ukajuta, utapata feki. Jaribu kutizama tizama au watu wa mali asili au sehemu ili upate kitu
Uaguzi.
uhakika, upate asali pure ili tumalize kesi moja kwa moja. Sijua damu.
Auguzi. Asali mbichi.
Asali mimi nitaipata wapi dadangu? Mimi kaniletea rafiki yangu mmoja akaniambia Msigwa asali. Nimemwomba yeye kama yeye anaagiza Singida. Singida, Shinyanga. Alikuwa kaka naye nyumbani kwake, nikamwambia niletee. Na akaniletea hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuifanyia kazi fulani. Sasa kwa kipimo chako unachokiona hatuvuki hapa kama hatutopata asali, so damu yako inasambaa. Inaweza kuwa tumemaliza ugonjwa kumbe bado ina react. Sio damu nitakupa bure, tafuta tu asali lita 4 mbichi. Shapata nipigie simu.